Tabora, karibu Toronto.
Mimi ni mchungaji David Johnson Birusha, ni mratibu wa kamati ya amani na mahusiano ya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuliombea taifa na tutaendelea kutoa elimu, watu wawe watulivu. Na sasa ni kipindi cha mwisho wa mwaka na ni wakati ambapo pia mvua zinanyesha, basi tuchukue tahadhari, tuendelee kusikiliza vyombo vya habari ili tujue hali ya hewa inaendaje, lakini pia tuwe na hofu ya Mungu, kuishi katika maadili ambayo yanafaa na ambayo ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu pia.
Ninaitwa Zinduna Abdalla Kambangwa, ni katibu wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Tabora. Tabora bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Kwenye kata yangu ya Malolo kulikuwa na matukio makubwa ya ukatili wa kijinsia, kina mama walichinjwa, watoto walibakwa, watoto walilawitiwa. Lakini kwa sababu nilikuwa nasimama, napambana, napaza sauti, kuna watu wawili wamefungwa maisha. Yule mama mmoja aliyechinjwa kwake na yule aliyemchinja alishakamatwa na inafikiri yumo ndani. Nimshukuru sana shekhe wangu wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim, sababu amesimama nasi kama viongozi wa dini. Twende tukasimame na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaelekeza nini.
Kwa majina anaitwa Nehemia Steven, ni afisa ustawi wa jamii Tabora Manispaa. Tunawashukuru walimu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Watoto wanakuwa shuleni katika kipindi ambacho wanakuwa wamefungua shule, lakini kwa muda mwingine baada ya masomo wanakuwa wako nyumbani, na hususan katika kipindi hiki cha likizo tunaamini kwamba watakuwa muda mrefu kwa wazazi wao. Tunatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba tushirikiane na walimu. Kile ambacho walimu wamekiwekeza kwa watoto wakiwa shuleni, basi tunapokuwa nyumbani tuhakikishe kwamba tunashirikiana na walimu kukiendeleza hicho. Tunatekeleza wajibu wetu kama wazazi wa kutoa malezi na mahitaji yote ya msingi kwa watoto wetu pindi wapo nyumbani na hata wanaporudi shule.
Kanisa halifanyi kazi peke yake, lakini kanisa linahitaji pia kuwezeshwa na wale ambao wamesoma mambo yahusuyo huduma za jamii na hasa kumhudumia mtoto. Wito wangu viongozi wenzangu wa dini wote tuchukue jukumu hili kuwa la kwetu kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama. Siku zote mimi napenda kuiona jamii yenye furaha, na jamii yenye furaha inaonekana kuanzia hali za watoto mpaka wazazi.
Naitwa Timothy Chombo, mimi ni mkurugenzi wa Caritas Tabora. Kikubwa ambacho nimekiona cha kipekee ni kwamba viongozi wa dini sasa hawa wameazimia kwenda kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kupitia mifumo yao ya kidini. Viongozi wa dini wanaaminika, viongozi wa dini ni watu wenye busara, viongozi wa dini wana watu nyuma wanawafuata. Kama viongozi wa dini wakishika hizi nguzo tano za malezi wakazizungumzia kupitia maeneo yao ya kidini, basi tunaamini kwamba tutaweza kufanikiwa na kupiga hatua ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalelewa vizuri.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.